Niseme jambo moja. Kwanza, mchezo ni kujenga afya, lakini mchezo unatumika kama kiungo katika upatanishi, lakini mchezo inatumika kwa ajili ya burudani, lakini kwa zama sasa hivi mchezo ni sehemu ya kujipatia kipato, ni sehemu ya kujipatia kipato kwa yeye mwenyewe anayecheza, walimu wake, lakini na wale ambao wanahusika wote, kama ninyi waandishi wa habari mnavyokaa hapa, ni sehemu ya kipato. Lakini michezo inatangaza wilaya, michezo inatangaza mkoa, mchezo inatangaza taifa. Lakini kupitia michezo hii hii tunatangaza utalii wa Tanzania, na kwa hiyo kupitia michezo tunatangaza nchi yetu ya Tanzania. Nikirudi kwa ndugu yetu Twaha, Twaha amekuwa ni bondia ambaye anatangaza mkoa wetu wa Morogoro, lakini anaitangaza nchi yetu. Na siku zote Twaha amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kufanya kosa pale ambako anafanya kazi yake. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Morogoro tunamwamini sana Twaha na tunamheshimu sana, na tunajua kwamba tukimpa kazi anaenda kuifanya kazi. Twaha, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi bendera ya Tanzania. Maana yake ni nini? Wana Morogoro na Watanzania wanajenga imani kubwa kwako kwamba hii bendera utaitendea haki, na sisi tunaamini kwamba utaitendea haki kwa sababu hata huku nyuma hujawahi kutuangusha. Kwa hiyo, kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Morogoro, ninaomba sasa nichukue jukumu hili la kukabidhi bendera ili ukaiwakilishe Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote. Iangalie bendera ya taifa kama taifa la Tanzania, na sisi tuko nyuma yako, tunakuombea, tutakusupport kwa kila namna kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako, na Mungu akusaidie.
Sisi kila siku tunasema ahadi yetu ni ile ile. Tukija kwa wazee tukiomba dua, basi tukenda kule tunafanikiwa. Na imani dua lako litakuwa ndio ushindi kwetu sisi. Na maandalizi ya bondia wetu ni mazuri, tumejiandaa vizuri. Yaani tumejiandaa kifitness, kisaikolojia, techniques, kila kitu, nikiwa na jopo langu la ushindi. Maana hii timu ushindi inaitwa. Haijawahi kuangusha watu wa Morogoro. Na ile kusema bendera chuma, anaoweza kuibeba bendera ile ni Twaha peke yake. Hakuna mtu yote anaweza kubeba bendera ya chuma. Na yeye ndo atakaipeperusha bendera ya chuma kwenda kumpiga huyo Mkongo. Watu walisema, walinipigia simu wasema Mkongo anakula su nyama ya nyani, nyama ya ngedere. Sisi tukasema sisi watu wa Morogoro kula tunakula ugali na mwidu. Magimbi ni chai ya asubuhi. Alafu kuna ile chakula ya kibote, ukila hiyo una nguvu kuliko mtu wa aina yoyote. Sasa mimi nawaambia Watanzania waje wafurahie. Na watu wa Morogoro watusubiri Msamvu, tunakuja na kile wanachokitaka.
Napenda kuwaambia Tanzania, mkoa wangu wa Morogoro umenikabidhi bendera hii kwa ajili ya kuiwakilisha vyema na kuipeperusha vyema. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia ndugu zangu, sitowaangusha, na wengi wao walikuwa wanaanza sana wasiwasi kutokana na nimepata pigo kubwa sana la mzee, lakini ndio tushakubali kwa sababu jitihada ishindani na kudra. Sababu ana jitihada za kutoa wanadamu, kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tushakubali matokeo. Kikubwa naombeni dua, na mimi naamini siku hiyo itakuwa Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma.
Mako Stamina, mlingoti chuma.